Sitaki kusikia mikutano ya ibada hiyo. Sasa nifikirie maaskofu hapo wamekula kona. Wanaanza Bwana mwema, wamekula kona na mavitambi yao. Hapo waimbaji hapo na wako. Hapo wapiga mziki hapo. Alafu wanasikia sauti katikati ya ibada. Sitaki kusikia mikutano ya ibada yenu. Niondoleeni kelele zenu. Haki ya nani? Mikojo itapita hapo pasipo kawaida. Maana ni hatari sana. Ujue ulikuwa uko na Bwana, kumbe hauko na Bwana. Shaka pasalia bana. Muda wa kucheza umeshapita. Wana wa Mungu sikieni, tunataka tumwabudu Bwana katika roho na kweli. Kama tunasema wewe ni mtakatifu, tujiandae. Kama tunasema wewe ni mtakatifu, tujiandae. Kwa hiyo waimbaji wenzangu, niwape tu somo. Msifikiri mnatuzamishaga nyinyi. Watu wanazamaga kulingana na walivyojiandaa wao. Mtu ameshajua mimi naenda kanisani kumwabudu Bwana. Na mimi nakutazama na kuambia wewe mwabudu. Kipindi cha uamsho, wewe usiangalie maisha yake. Wewe hata akisema kwamba hivi, mnyanyulie Bwana mikono, mwambie wewe ni mtakatifu, wewe nyanyua tu. Si unanyanyulia Bwana. Kwanza amesema ni yeye. Nyanyua tu kabisa kwamba Bwana namheshimu mtumishi wako. Unajua kabisa ni libovu, wewe nyanyua. Maana kipindi cha nyakati za mwisho wasimamao madhabahuni wataachwa. Kwa hiyo anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Nyimbo wanaimba, ila kwa Mungu ni nini? Ni kelele. Wanaimba ila mbele za Mungu ni kelele. Ndio maana katika 59 Isaya anasema mkono wangu si mfupi ushinde kufanya kuokoa, na sikio langu si zito lishinde kufanya kusikia, ila maovu yenu yamewafarakanisha na Bwana. Zaburi ya 24 anasema ni nani atakaye kwenda katika kilima mlima patakatifu pangu? Ni mtu yule mwenye moyo mweupe. Issue ya kwenda kanisani, issue sio kwenda kanisani. Issue ni kwamba ukienda atakusikia. Hebu tusome hapo Isaya, no, Zaburi ya 24. Hapo tutamalizia mambo ya nyakati. Niombe nao. Zaburi ya 24. Zaburi ya 24 ule mstari wa 3. Ni nani atakayepanda katika mlima wangu, mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala kuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, ee Mungu wa Yakobo. Sio wote watakaopata kibali, ila ni wale ambao wameenda wakiwa wasafi mioyoni mwao, watapokea majibu kutoka kwa Mungu wao. Kwa kipindi hiki cha uamsho, naomba angalia, unaenda mbele ya nyumba ya Bwana. Je, umekizi vigezo vya kupokea muujiza wako? Kwa kila mtu kabla ya kwenda jiulize, nimekizi vigezo? Mwisho, Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wa kwanza. Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hata zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye na kwake haingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi, wakavunjika vunjika, taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa fadhaa zote. Wana wa Mungu, hakuna kitu kibaya duniani. Sasa funga Biblia yako, nitazame na unisikilize, afu nataka niombe na wewe. Mwana wa Mungu, mahali popote unaponitazama, hakuna kitu kibaya duniani kama kuachwa na Mungu. Hakuna kitu kibaya duniani kama kukosa msaada wa Mungu. Hakuna kitu kibaya duniani kama Mungu kutokuwa upande wako. Bora uachwe na ndugu zako, lakini utembee na Mungu. Bora uachwe. Ayubu aliachwa na mke wake, lakini hakuachwa na Mungu. Mke wake akafa kwa sababu Ayubu alibaki na msimamo na Mungu wake, lakini yeye aliendelea kuwa hai. Mungu akampa watoto wengine wengi sana zaidi ya wale aliokuwa nao. Nitazame, kuna mambo ambayo unapitia, ukijiangalia unaweza kufikiri ni majaribu. Wengine mnaadhibiwa adhabu ambazo mnaadhibiwa na Bwana kwa sababu ya adhabu ya wito, mumeacha kazi ya Mungu. Lakini wengine mnaadhibiwa kwa sababu mmeacha kumtegemea Mungu. Wengine leo hii mmeanza kutegemea hapo kidogo waganga wa kienyeji na kanisani tena kidogo. Mnategemea hapo na kanisani kidogo. Anasema amelaaniwa mtu yule amtegemea Bwana. Amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, aliyemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Lakini amebarikiwa mtu yule amtegemea Bwana, aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Wengine ni juzi tu tunawaona, lakini tukigeuka, mkivaa tu nguo ambayo imeonyesha wazi wa miili yenu hata mabega, tunaona mna chale mbichi. Mmezitoa wapi? Mmezitoa wapi? Usije kumfurahisha Mungu. Usije kumfurahisha mwanadamu. Unatakiwa kumfurahisha Mungu. Wakati umefika wa kumwambia Mungu, ninahitaji neema yako. Weka mkono wako kifuani mwako. Kama ukisikia kuyaongea maneno haya utayaongea, na usipoyasikia yaache. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, nimesogea kwako, nimekutenda dhambi wewe. Ijulikane kabisa wewe una haki utoapo hukumu. Neno hili nimelisikia, neno hili nimelisikia. Ninakuomba Bwana unirehemu. Yamkini kuna njia napita, nafikiri ya kwamba ni majaribu, kumbe nimeadhibiwa. Naomba rehema zako, unisamehe kabisa, unisamehe kabisa. Ninarudi kwako, ninarudi kwako kukutegemea wewe. Nimeiarifu sheria yako, nimekutenda dhambi, naomba unisamehe. Nimekuwa ni mtu ambaye hali yangu nakuja kwako nikiwa mwenye shida, lakini nimekuacha wewe, nimeacha mambo yako. Ile dhambi ambayo nimekutenda kwa muda mrefu kwa siri, ninakuomba Bwana unisamehe. Siku ya leo nitapata muda wa kukaa sehemu ya siri ya kukuambia na kuweka uwazi mambo yangu. Nimefanya vitu vyangu kwa siri, Nimekukosea wewe, nitapata leo muda wa kukuambia Bwana mambo yangu kwa siri, kwa jina la Yesu. Amen. Mungu ananiambia wewe unasikia ujumbe, kuna hali inaenda kupita hapa katikati. Baada ya huu ujumbe kuisha, kuna angamizo linaenda kutokea. Naposema angamizo, sio kwamba dunia vile itakunjwa kama karatasi. Kuna watu kwa sababu ya ujumbe wakiukaidi, kuna watu watakufa. Mtashuhudia katikati yenu. Sio kufa kiroho, kufa kabisa kimwili. Hilo la kwanza.